Okay, leo nimekutana na mrejesho huu hapa wa mwanafunzi wangu. Nimerudi nyumbani, kwa hiyo nikakutana na huyu mwanafunzi anazalisha bidhaa kama hii. Huyu ni mwanafunzi wangu nilimfundisha 2019. Kwa hiyo leo moja ya supplier mkubwa wa ubuyu wa vipande katika wilaya hii ni yeye. Aliniambia ana uwezo wa kutengeneza pisi 400 kama hiyo moja niliyoshika hapo kwa siku. Anatengeneza hadi pisi 400 kwa siku na kuziuza zote. Unga yeye anaupata kwa sababu katika wilaya hii kumepakana na mkoa wa Ruvuma, kumepakana na nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo katika mto Ruvuma pembeni kuna mibuyu mingi, yeye anapopoa yale mabuyu anakwenda kusaga anapata unga. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo yeye anafanya, ni hivyo ujasiriamali imebaki kuwa ajira yake toka 2019 anafanya biashara hii, na ni biashara ambayo inamlipa sana. Ashasahau kazi zake ambazo alizokuwa anazifanya mwanzo. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo hivyo ndo namna huyu jamaa amechukua hichi kitu cha kawaida kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Mimi nimekutana naye tu ipo kwenye pikipiki na mzigo mbakia kama huo unavyoona. Nikaona bora nishuti video nikuchukulie wewe ili uweze kuangalia namna gani watu wanafanya kazi kupitia huu ujasiriamali ambao sisi tunausema. Kwa hiyo ni wakati wako wewe kujiunga kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Nitumie message WhatsApp, Mwalimu Saranga nataka kujifunza kitu fulani. Mimi nitakupa mwongozo wa kujifunza. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Huo ni mrejesho. Mbele utamsikia mwenyewe anaongea kwa sauti yake. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.
Tupo blaza, I say. Bei zetu zile zile.
1500.
Sasa kule dawa wanaweka 35, wanauza shilingi, wanaweka vipande 50, wanauza shilingi 3500.
Eh,
Ni sawa sio?
ah, sawa.
Sawa tu eh. Hapa wamechukua chukua.
Yani hapo sijauza, yani nitengeneze tu kidogo.
Hapa manake ukiuza hapa wataumaliza.
Hapa tayari wanao.
Eh?
Hapa ndio maana nazungumzia huko, maanake hapa tayari wanao.
Ah. Na kule huwa wanakuagizia kule.
Nishawazungushia juzi. Yani natumiwa simu. Na jana niliupeleka mjini. Jana
Ah. 400. Parcel 400.
paseli 400.
I say. Mzigo unaenda kule unavuna mwenyewe unaagiza wale wadogo.
Navuna mwenyewe. Navuna mwenyewe na siku zingine naagiza wadogo kwa sababu
Alafu issue ya kukoboa ile ulikuwa unakoboa kwa mashine gani?
hizo za kukoboa.
Zile za nyumbani, zile za kukoboa mahindi pale, sehemu ya kukoboa mahindi pale.
Hapo hapo. Huko hapa tunatandika kapeti kwa kutokea mapumba hapa.
Unapata unga? Eh. Eh.
Ina maana pumba zinashuka tu na nini na zile nani na zile mbegu zinatoka kama mahindi huko.
Ah, unga unabaki huko.
Unga unakuwa kama unga.
Mwaka jana ilitokea shida sana ya nani?
Ya unga.
Ya unga vipi ile? Wewe kukupata au kwa vile uliweka steka mwingi?
Mimi si ninao au nipotei, manake kama ukinipotea naendaga tu mtoni pale mle pembeni ya mto napita kuokota okota na hata kupandia napandia mwenyewe.
Ah. Oh,
Kwenye mibuyu mule.
hamna mizimu mle.
Na video yake hapa ya nani za sio kipindi ya kupandia, baada ya kushuka chini pale wakati na chana chana wakati na pasua pasua.
Unapandia? Eh.
Kwa hiyo nafanya kazi hizi kazi nafanya mwenyewe hizi.
Ah.
Nafanya mwenyewe kabisa. Kuna kazi za kuagiza lakini kazi hizi za
Zingine unapunguza gharama.
napunguza gharama. Hapa itaonekana vizuri.
Nadhani umemsikia vizuri Bwana Omary Tiki, namna anavyofanya kazi, vitu gani anavifanya, namna gani anatumia muda wake kufanya hivyo vitu. Nadhani umehamasika, umemsikiliza, japo kuna changamoto ya lugha zetu, lafudhi ya kikabila, ila nadhani umemuelewa kitu gani anakimaanisha. Watanzania wote ni wamoja. Kwa hiyo ni lafudhi tu chache chache ambazo tulikuwa tunazizungumza na tulileta utani kwamba kwenye mibuyu kuna mizimu, kwa sababu si hata utoto tunaamini kwenye mibuyu kuna nini, kuna mizimu, ila akasema hapana, huwa anapanda na popoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo mambo ambayo unaweza kujifunza. Sunrise ni mwanafunzi wetu wa muda mrefu sana, saizi anaingiza hela kutegemea biashara ya ubuyu wa vipande. Stuka na wewe kama unahisi ni fursa, karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga, bye bye, nikutakie siku njema.